ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون، يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa uhai mpaka kuweza kuupata mwaka mwingine katika miaka ya Hijria ambao ni mwaka wa 1442, na likiwa ni juma la kwanza katika mwaka kama huu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa siku kama hii, Mwenyezi Mungu aujalie mwaka huu ni mwaka wa kheri na baraka, ni mwaka wa mafanikio, ni mwaka wa kuondolewa majanga, haswa baada ya kuwa katika mwaka uliopita umepitia majanga mingi na matatizo mbalimbali, na latosha janga la corona, bila kuangalia mengine, bali kwamba limeweza kutuweka mbali na majumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa miezi. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondolee janga kama hili, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Ahibati fillah, kama ilivyokuwa kawaida, unapoanza mwaka wa Hijria unatukumbusha tokeo adhimu na tukufu ambalo kwamba ni hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kuhamia kutoka Makka kwenda Madina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, katika hijra yake kama hii kuna masomo mingi ambayo kwamba tunayapata ndani yake, na somo ambalo kwamba tutapenda kusimama nalo leo katika khutba yetu ni maiyatullah, kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa pamoja nasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari ya hijra, wakiwa katika Gharu Thawr, katika pango pamoja na Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu. Sayyiduna Abu Bakr akiwatazama Makureshi ambao kwamba walikuwa wanawafuata nyuma kutaka kummaliza Mtume sallallahu alaihi wasallama, anaona katika pango kuna tundu, kuna nafasi, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, law nadhara ahaduhum ila asfala qadamaihi la raana, ya Rasulullah, lau mmoja wao atatazama chini katika miguu yake basi atatuona ya Rasulullah. Law nadhara ahaduhum ila asfala qadamaihi la raana. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kama mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye imani ya hali ya juu na mwenye yakini kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kujua atamnusuru bila shaka, anamtuliza kifua Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, anamwambia ya Aba Bakr, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, ewe Abu Bakr, unadhania nini kwa wawili ambao kwamba watatu wao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Naam, niko mimi na wewe katika ghar, niko mimi na wewe katika hii pango, lakini kuna watatu wetu ambaye kwamba ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akateremsha aya, thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Tumemwambia usihuzunike ewe Abu Bakr, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na sisi.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa pamoja na mja wake ina maana anamnusuru, ina maana anampa ta'yid, anampa tasdid. Hakuna yeyote ambaye kwamba anaweza kumkaribia kwa baya na madhara yoyote. Ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma. Kwa hivyo amwambia la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yu pamoja na sisi. Nini maana ya inna Allaha ma'ana? Taja maulama wanasema hapa amezungumza Sayyiduna Abu Bakr swala la kuonekana na wale maadui, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia katika aya nyingine katika Al-Qur'an Al-Karim, la tudrikuhu al-absar, macho hayamdiriki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo alipomwambia Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, ina maana ikiwa Mwenyezi Mungu macho hayamdiriki, basi na hawa pia hawezi kutuona sisi, macho yao hayatutudiriki sisi kwa sababu tupo na Allah, ama Allah yupo pamoja na sisi. Inna Allaha maana. Naam, jicho linaona, lakini ni kifaa cha kuona. Anayeumba kuona katika jicho ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile jicho ni kifaa cha kuona, lakini Mwenyezi Mungu anaweza kumpa mja wake jicho na lisione. Na kuna wengine Mwenyezi Mungu anaweza kuwakirimu wakaona bila jicho, na ndo naona wanafiki wamekaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini hawamuoni. Mwenyezi Mungu atuambia watarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun, utaona wanakutazama lakini hawakuoni. Wamekaa mbele yako, upo mbele yao lakini hawakuoni. Kivipi? Na wana macho? Naam, wana macho, lakini macho kama yale hayakuweza kumuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama vile Makureshi waliokuwa wakimfuata Mtume na Sayyiduna Abu Bakr walikuwa na macho, lakini Mwenyezi Mungu aliyatia pazia macho kama yale yakashindwa kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, akiwepo na sahibi yake Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu wa ardah. Somo kubwa ambalo kwamba tunalipata hapa ni kwa yule ambaye kwamba atakuwa katika maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja na yeye, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnusuru, atamfanyia wepesi mambo yake, atamsahilishia kile anachokihitajia. Bwana kama yule, maiyatullah, kuwa pamoja ama kuwa katika maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na sisi. Hili ni somo kubwa ambalo kwamba tutatakikana tulichukue, na limekaririka sana neno hili katika Al-Qur'an Al-Karim. Si kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu peke yao, bali ukimwangalia vile vile Sayyiduna Musa alayhi salam. Sayyiduna Musa anafukuzwa yeye pamoja na Banu Israil, wanafukuzwa na Firauni na jeshi lake. Inafika katika sehemu falamma tara aljam'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia qala ashabu Musa inna lamudrakun, kuisha sisi tumepatwa. Banu Israil washakata tamaa, hawana thika, hawana yaqini na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote wao ni watu wa shakashaka. Wanamwambia Sayyiduna Musa mtume wao, inna lamudrakun, sisi tushapatwa, kuisha mambo yetu, sisi tunamalizwa leo. Firauni na jeshi lake wanatumaliza. Kwa nini? Wakiangalia mbele kuna bahari, hawawezi kuvuka. Wakiangalia nyuma jeshi linakuja la Firauni kuwamaliza. Wataelekea wapi? Sisi mambo yetu kuisha, ima tuingie katika bahari tuzame, ama tubaki hapa tumalizwe na jeshi la Firauni linalokuja. Inna la mudrakun. Lakini Sayyiduna Musa alayhi salam, mtume wa Mwenyezi Mungu, mwenye imani ya daraja ya juu, mwenye yakini kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anayetambua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumtupa yule ambaye kwamba anatawakal kwake, yule ambaye kwamba anamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hawezi kumwacha kabisa. Sayyiduna Musa anawakatalia maneno yao, anawaambia kalla, qala kalla, akasema Sayyiduna Musa alayhi salam, si kweli hilo, sisi hatupatwi hapa, Firauni hatakuja kutumaliza, hilo mnalolidhania nyinyi halitatokea. Qala kalla. Kwa nini? Anasema inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi niko na Mola wangu, ama yu pamoja na mimi Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na mimi, sayahdin, ataniongoza. Angalia Sayyiduna Musa alayhi salam, njia ya mbele imefungika, njia ya nyuma vile vile imefungika.
Lakini kwa vile mtazamo wake ni mkubwa, anajua njia zote zikifungika, njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo wazi. Milango yote ikifungika, mlango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala upo wazi daima, hauwezi kufungika. Anamwelekea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtolee njia. Na kwa kuwa amemtegemea Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mola wake hakumcheleweshea kabisa, pale pale akamtakabalia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa'auhaina ila Musa. Fa'auhaina, fa inkuja kwa fe ya taakibu, yani hakuchelewesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale Sayyidina Musa akisema hilo halitatokea, mimi niko ama Mola wangu yuko pamoja na mimi. Mwenyezi Mungu pale pale Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia wahi Sayyidina Musa, akamtolea njia ya kuweza kuokoka yeye pamoja na Banu Israila kutokamana na shari ya Firauni na majeshi wake. Asema fa'auhaina ila Musa anidrib bi'asaka al-bahr, asema tukampa wahi, tukamteremshia wahi Musa abipige bahari kwa fimbo yake. Fimbo Sayyidina Musa akapiga bahari, asema fanfalak fakana kullu firqin katawdi al-azim, bahari ikawachana, maji yakainuka. Yale maji ambayo kwamba siku zote yanatembea leo yameganda, yakawa kama majabali, ikatoka njia katikati. Aliyefanya hilo ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili kututhibitishia kwa yule ambaye kwamba anasimama na Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hatoshindwa kumtolea njia. Ikiwa wewe unaona bahari iko mbele yako ushafungika, hiyo ni kwa mipango yako, hiyo ni kwa nawamisi hizi zetu za kidunia, hiyo ni kwa kanuni za kiulimwengu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kanuni. Ikiwa bahari inazamisha ni kwetu sisi, kwa Mwenyezi Mungu akitaka bahari haitozamisha. Anaweza kukufungulia, bali anaweza kukufanya ukatembea juu yake bila ya kuzama. Yale yaliyotokea kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Al-Ala ibn al-Hadrami, walipokuwa wanakwenda pande za Bahrain kwenda kufanya fathi, wakifika katika ufuo majahazi yao yameharibiwa, hawana namna ya kuvuka na wanahitajia kuvuka bahari kwenda upande wa pili. Sayyiduna Abu Huraira, mpokezi wa hadithi, anasema Al-Ala ibn al-Hadrami alitupanga swafu katika ufuo wa bahari, kisha akatuambia sammu waqtahimu, pigeni bismillahi na muivamie bahari. Abu Huraira asema tuliipanda bahari, tukatembea juu ya bahari mpaka ng'ambo ya pili, na hakuna hata mmoja aloroa kwa maji, hakuna hata mmoja alopatwa na maji ama alotota na maji. Walitembea juu ya bahari, si kwa ujanja wao, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatolea njia. Kwa hivyo yoyote yule ambaye kwamba anasimama na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumwacha. Qala kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Sayyiduna Musa pamoja na ndugu yake Sayyiduna Harun, idhhaba ila Fir'aun innahu tagha, nendeni kwa Firauni, hakika yeye amefanya jeuri, amevuka mipaka katika kufanya maasiya. Sayyiduna Musa na Sayyiduna Harun wanamtambua Firauni. Nabii Musa amelelewa katika nyumba ya Firauni mpaka akijulikana Musa ibn Firaun. Anamtambua jambazi, katili, fisadi mkubwa. Najua hapa ni mtihani, tutatumwa kwa Firauni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwatuliza, anawaambia innani ma'akuma asma'u wa ara, usifanye wasiwasi, mimi niko pamoja na nyinyi, nasikia na naona, nendeni. Hakuna lolote ambalo kwamba anaweza kuwafanyia Firaun. Kama vile alivyomhifadhi akiwa mdogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomhifadhi Sayyiduna Musa akiwa ni mchanga, vile vile atamhifadhi akiwa ni mkubwa. Mwaka ambao kwamba watoto wanauliwa, Sayyiduna Musa hakuguswa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia ilham mamake amweke katika chombo, amweke katika bahari, bahari ama maji yakampeleka mpaka katika kasri yake. Yule Firauni aliyekuwa anamtafuta Nabii Musa kumuua, yule ambaye kwamba alikuwa anamwogopa asije akampokonya ufalme wake, ndio yule yule Firauni ambaye kwamba alimlelea mwenyewe katika nyumba yake Nabii Musa, kuonesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo hakuna yeyote ambaye kwamba anaweza kulipinga ama anaweza kulizuia.
Anawaambia innani ma'akuma asma'u wa ara, sijali, mimi niko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo maiyatullah, kuwa pamoja ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa pamoja na mja ni jambo adhimu, ni jambo ambalo kwamba litakufanya wewe uwe na yakini kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Pale utakapokuwa una mashtaka utaka kumshtakia, atakuwa yupo karibu kukusikiliza. Pale utakapokuwa una dua utaka kumwomba, yuko karibu kukutakabalia dua yako. Pale utakapokuwa una haja yoyote, atakutimizia. Kuna yoyote ambaye kwamba ataka kukudhuru, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhami kutokamana na madhara yake. Lakini wakati gani? Ukiwa na maia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa pamoja na wewe. Sasa ni zipi sababu ambazo kwamba zitatupelekea sisi kupata maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe na sisi, kwanza ni sisi tuwe na yeye. Ukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atakuwa na wewe. Na kuna mambo ambayo kwamba ameyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim yatakayotupelekea sisi kuwa katika maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ni imani. Mtu atakapokuwa na imani, Mwenyezi Mungu atuambia wa anna Allaha ma'al mu'minin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja na nani? Waumini wenye imani. Ukiwa na imani kwa Mola wako, ukawa na dhana nzuri kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia katika Al-Hadithul Qudsi, ana inda dhanni abdi bi, mimi nipo katika dhana ya mja wangu kwangu. Kwa hivyo ukiwa na dhana nzuri kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, basi na yeye atakuwa yupo katika dhana yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi, atakuwa pamoja na wewe. Cha kwanza tumesema, ama la kwanza ni al-iman. La pili ni at-taqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna Allaha ma'al muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na muttaqin. Na la tatu ni al-ihsan, wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya nyingine, inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale ambao kwamba wamejipamba na sifa ya takwa. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, wale ambao kwamba wamefika daraja ya ihsan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile yupo pamoja na wao. Kwa hivyo ukitaka maia ya Mwenyezi Mungu, jipambe na iman. Ukitaka maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jipambe na takwa. Ukitaka maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jipambe na ihsan. Lakini vile vile usiache kujipamba na subira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo pamoja na nani? Na wale waliojipamba na subira. Na mambo ni mengi, lakini haya ni baadhi ambayo kwa muhimu, tukishikamana nayo tutakuwa katika maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tukithirishe kumdhukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika al-Hadith al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi wa ma'ahu, na mimi niko pamoja na yeye. Wakati gani ya Rabb? Asema hina yadhkuruni, pale anaponitaja. Unapokuwa katika dhikr, unapokuwa ni mwenye kudumu katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah, katika wasia adhimu ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa baadhi ya masahaba zake walipomuuliza wasia, akamwambia usiwache ulimi wako kuwa majimaji kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min atakikana kila wakati awe ni wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min atakikana kila wakati awe anajipamba na dhikri ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mhifadhi, ili awe katika maia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal imani wal Islam, hili ni somo kubwa, ni somo adhimu ambalo kwamba tuna katika rihla kama hii ama safari kama hii ya hijra ambayo kwamba ilipatikana miaka 1442 iliyopita, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kuhamia kutoka Makka kwenda katika mji wa Madina alayhi salatu wassalam. Naona kuwa tunapata somo la maia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa pamoja. Kwa hivyo tutakapokuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumcha, kwa kujipamba na subira, kwa kuwa na ihsani, na vile vile kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujipamba na takwa, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja na sisi. Hatutotingishwa na majanga haya dunia, Najua ni mitihani mingi tumepitia, mitihani ya kiuchumi, mitihani ya kiafya, mitihani ya kimasomo, kila sampuli ya mitihani tumepitia sisi. Lakini tutakapokuwa tuna thika na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutolea njia ya kutoka katika mitihani kama hiyo. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubarikie katika mwaka huu mpya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuondolee janga hili la corona na majanga mengine katika mwaka kama huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aujalie ni mwaka wa kheri, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa mafanikio. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.